Hospitali ya Tumbi iliyopo Kibaha mkoani Pwani kwa kushirikiana na shirika la misaada la kimataifa la Qatar Charity kutoka nchini Qatar imeendesha matibabu ya macho bure kwa wananchi, ambapo pia wananchi zaidi ya 200 wanatarajiwa kufanyiwa upasuaji wa macho.
Vile vile kuna tatizo limejitokeza, tatizo la presha ya macho. Tumeona kama kila wagonjwa ambao tunawaona kwenye wagonjwa kama 20 unakuta kuna mgonjwa mmoja mwenye presha ya macho.
Mratibu wa macho mkoa wa Pwani Dr. Erieta Mzava akizungumza wakati wa uzinduzi huo wa kambi hiyo amesema katika mkoa huo tatizo la ugonjwa wa macho ni kubwa, ambapo katika zoezi la upimaji wamebaini zaidi ya asilimia 50 ya wananchi wana mtoto wa jicho.
Tutafanyia operation kama 200 za mtoto wa jicho. Na tumeamua kufanya operation za mtoto wa jicho sababu imekuwa ndio tatizo kubwa katika mkoa wetu. Ukiangalia katika wagonjwa ambao tunawaona siku hadi siku, tunawaona tukienda kwenye huduma za mkoba au outreach, wagonjwa karibia asilimia 50 ni wenye tatizo la mtoto wa jicho. Na tatizo la mtoto wa jicho ni tatizo ambalo linatibika.
Mkurugenzi wa shirika la misaada la kimataifa la Qatar Charity Dr. Almajid Abdulkawi Alhamid amesema shirika hilo litaendelea kushirikiana na Tanzania katika kuhakikisha changamoto ya kiafya inapatiwa ufumbuzi hasa katika mikoa ya pembezoni.
المخيم كما ذكرنا في الكلمة الافتتاحية سيكون يستهدف 1200 إلى 1500 مريض، وسيجرى فيه أكثر من 200 عملية جراحية.
Na wanakusudia kuendesha kambi hii kwa kuwapatia huduma watu zaidi ya 1000. Katika hao 1000, 200 watakuwa wamefanyiwa upasuaji wa macho na 100 wanatarajiwa kupewa miwani. Na kambi hizi wanazifanya zaidi ya nchi 32 duniani na Afrika, na mpaka hivi sasa wameshawatibu watu zaidi ya 50,000 katika tatizo hili la macho.
Niko hapa kwa ajili ya matatizo ya jicho moja ya upande wa kulia. Kuna kivimbe kimejitokeza kwa ndani, kwa hiyo nimesikia kwamba kuna huduma hiyo, ndio nimefika hapa.
Yanatoa mchozi, yapo kama yana mchanga mchanga vile. Hata nikiangalia maandishi naona kama mtu kaandika Kiarabu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, asante sana Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.